Baadhi ya watu ambao wanaamini kwamba ili tupate kamati za utendaji mzuri, ili tupate viongozi wazuri wa TFF, lazima wale wachezaji au tunasema wale malegend wa zamani ambao wamecheza au wamesakata kabumbu zamani katika nchi wapewe nafasi wao wa kuiongoza mpira wa nchi. Wewe unaungana nao kwa asilimia ngapi watu wa namna hiyo?
Hapana, mimi nakuwa tofauti kwa sababu kuwa uliucheza mpira zamani haimaanishi unaweza kuwa unazijua sheria na taratibu za uendeshaji wa mpira. Mimi naamini yule mtu sahihi ni yule mtu ambaye amekwenda kusoma akajifunza namna ya uendeshaji wa sheria za mpira, zipi haki za klabu, zipi haki za uongozi, zipi sheria za TFF, za bodi ya ligi, kwa sababu bodi ya ligi ina taratibu zake. Niseme ina mwongozo ule, ina mwongozo ambao unaiongoza. Umeelewa? Kama zilivyokuwa katiba. TFF na katiba, bodi ya ligi kuna katiba inawaongoza. Kwa hiyo natamani kuona mtu ambaye anakwenda kuzisoma sheria na kanuni za uendeshaji wa bodi ya ligi, sheria na kanuni za ligi, sheria na kanuni za TFF na uongozi kwa ujumla. Sio tu kwa sababu uliwahi kucheza mpira alafu sheria huzijui ndio ukatuongoze. Sio kweli.
Kizinga bwana Ahmed Ally, kabla ya kutangazwa tarehe kwamba tarehe 25 ndo na mbungi ya watani itapigwa, wao walitarajia zaidi kwamba leo ndo mbungi ingepigwa. Maneno ya kuambia nyinyi mlete timu yalikuwa ni mengi sana, lakini baada ya kutangaza tarehe mpya ya kucheza dabi, watu wengi walikuwa wanamuuliza Ahmed Ally, mbona uandiki chochote kuhusiana na mechi? Wewe unahisi labda yani kama kaingiwa na ubaridi au ni nini hasa kinachomfanya kakaa kimya kiasi kile? Hatujamzoea sisi Ahmed Ally.
Unajua Watanzania sisi ni waelewa sana. Ni waelewa tena sana, na tunajua kila kitu. Ilikuwa ni nidhamu ya uoga. Ulishawahi kukutana na mtu ana kilo 200, alafu wewe una kilo zako 80, alafu unatamba sana kwamba mimi nampiga ulingoni, si ndio? Alafu mwisho wa siku unasema aje aje, alafu mpinzani wako mara ghafla unamuona huyo hapo amekuja,
So mmemtaka.
alafu unaanza kula chocho, mbona kama mbavu siwezi. Na ndio mfano huo uko hivyo kwamba yote aliyokuwa anayazungumza msemaji wa klabu ya Simba alikuwa anaamini misimamo ya Dar es Salaam Young Africans ya kutaka baadhi ya viongozi wajiuzuru kwa sababu wameshindwa kuzisimamia vyema sheria na kanuni. Walijua kwamba haziwezi kufanikiwa, na walijua kabisa kwamba Dar es Salaam Young Africans hatutapeleka timu tarehe 15. Sawa. Kwa hiyo wakajua moja kwa moja tusipopeleka timu tutakuwa tumewaogopa, tumemwogopa Mpanzu. Sawa. Wakajua moja kwa moja watapata pointi 3 za wapi? Za mezani. Kwa sababu ni mpango ambao waliuandaa wa ubaya ubwela kwa lengo la kufanya vizuri na kuchukua ubingwa msimu huu. Lakini niwaambie kitu kimoja. Siku zote haki huwa haipotei. Sawa? Siku zote dhuluma huwa haifiki, mwisho wake ni kubaya. Ndio unavyoona kama hivi. Mimi nadiriki kusema ubaya ubwela betilo. Ubaya ubwela betilo. Yani ile power ya ubaya ubwela sasa imefikia hatua betri low, yani betri imeishiwa chaji na umeme umekata.
Afisa habari wa Young Africa Ali Shabani Kamwe alisema kwamba tutawafanyia vibaya sana Simba mwishoni mwa msimu, kwamba mtahakikisha hawachukui kombe lolote. Wewe unaona hiyo ikitokea kwa Simba Sports?
Ya, naiona ikitokea kwa sababu quality ndio inaamua. Yes. Unajua kadri unavyozidi kuendelea na mwendo wako, pale pale ndo mtu anavyozidi kuendelea kukutafsiri namna ulivyo. Kwa mwenendo wa klabu ya Simba ulivyokuwa mpaka sasa hivi, Simba sina imani kama angekuwa nafasi ya pili. Kwangu mimi binafsi, lakini naamini Simba angekuwa nafasi ya tatu. Kwa sababu mwenendo wake wa matokeo yake ulikuwa sio mzuri. Alikuwa ni matokeo ya mashaka kiasi kwamba hata watu wa mpira wanaona kabisa huyu mtu anabebwa dhahiri kabisa shahiri. Umeelewa? Kwa hiyo maneno ya Ali Shabani Kamwe yalikuwa ni sahihi kwa sababu sana uona mwenendo wa klabu ya Simba. Kumbuka Ali ni kocha yule, alafu ni mchambuzi. Sawa? Kwa hiyo ni mwalimu ambaye anajua hii timu mwenendo wake sio mzuri, sababu ina mapungufu hapa na mapungufu hapa.
Inapobaniwa hapa kwenye njia, uwezo wa kujikwamua na plan B inakuwa haina. Kwa hiyo ni vitu ambavyo anaviona, sawa. Kwa hiyo maono ya Ali Shabani Kamwe na maono yangu mimi pia kama nahodha mashabiki nishawahi kuzungumza kwamba siwaoni Simba kwa sababu mimi pia ni mtaalamu wa mpira. Sawa. Mimi mwenyewe ni kocha. Sawa. Nafahamu mpira, nikiona timu hii naona performance yake hii haina mwendelezo wa performance, haina kikosi kipana, haina mabadiliko, haina mbadala wa timu kadhaa wa wachezaji fulani. Umeelewa? Kimwangalia Okejepha ameshindwa kumpa changamoto Yusuf Kagoma. Sawa? Ukiangalia pale katika wale mabeki, Valentini Noma ameshindwa kumpa changamoto Mohamed Hussein. Kwa hiyo naamini kocha ambaye naangalia kwamba hawa hawana kikosi kipana. Sawa? Akikosekana fulani unaona kuna pengo. Kwa hiyo hawa wachezaji watakapokuwa wamechoka, hakutakuwa na plan B zaidi ya kupoteza matokeo. Ndio kama ulivyoona mechi ya mwisho waliofungwa na Singida, kwamba wachezaji wametoka Zanzibar, wametumia nguvu kubwa, wamechoka. Na yote ni kwa sababu mwalimu alikuwa hawapi, alikuwa afanye rotation ya kikosi. Alikuwa hawapi nafasi wachezaji kama kina Chasambi, Edwin Barua, kina Kevin Kijiri, kina Hussein Kazi, walikuwa hawapati nafasi. Umeelewa? Kina Valentino Mashaka walikuwa hawapati nafasi. Sasa wachezaji wamechoka, unamuweka Valentino Mashaka, unamweka Chasambi ambaye hana match fitness. Unategemea nini? Unakwenda kuwatumia wale wale ambao wamechoka. Mwisho wa siku unapoteza, unafungwa, upati matokeo. Mashabiki na wanachama wanaingia unyonge, wanajua moja kwa moja timu yetu ilikuwa inatuaminisha. Na hapa ndo tunapokwenda kuamini kwamba kweli matokeo tulikuwa tunayapata kwa sababu ya kubebwa. Huu kweli ulikuwa ni ubaya ubwela. Ubaya ubwela ni nini? Ni kitu ambacho kilitengenezwa, watu walikaa wakatengeneza, bana lazima tufanye umafia ili tuchukue ubingwa. Na kweli umafia umefanyika, lakini sasa umafia unaufanya kwa watu gani? Utafanya huku kwao na waweza, lakini juu unakutana na mbabe mwenzio ambaye wewe umwezi, lakini anakwenda kufuta maovu yako yote. Anakwenda kuitengeneza njia iliyonyoka kwa ajili ya kuwaokoa na hata hawa uliowafanyia ubaya ubwela. Mwisho wa siku ule ubaya ubwela unaishia njiani, unaishiwa chaji, beti low, ubaya ubwela inazimika. Giza linakuwa la kutanda, watu malengo yao hayajafika. Unatumia fedha nyingi sana kutengeneza ubaya ubwela katika kila engo, lakini mwisho wa siku faida yake inakuwa ni hasara. Unafika mwisho wa ligi una hasara.
Nahodha bwana, nyinyi mashabiki wa Young Africans ukipita pita mtandaoni lakini hata mtaani unakuta kuna baadhi ya mashabiki mnawalaumu sana baadhi ya wachambuzi. Hii inatokana na nini bwana?
Unajua sasa hivi wachambuzi wametoka kwenye uweledi wa kazi yao. Wachambuzi wengi wametoka kwenye kuchambua mpira, wametoka kwenye kusimamia haki ya wao, kwa nini wako pale. Hawatendei haki kile walichopewa kwa ajili ya kusimama pale. Wameingia kwenye mfumo wetu sisi mashabiki. Shabiki wa Simba na Yanga na vilabu vingine, nature yetu sisi ni kuvutia kwenye vilabu vyetu, kuvisemea na kuvipamba vilabu vyetu.
Kwa maana mnatumia hisia.
Tunatumia hisia. Mimi nitazungumzia timu yangu, nitaipamba kwa sababu ya mapenzi yangu, lakini nitazungumza madhaifu ya Simba, nitazungumza madhaifu ya Azam. Nitawaponda Simba kwenye kila engo, hata kama ninajua hapa wako vizuri, sawa, lakini mwisho wa siku tuko kwenye eneo letu sisi mashabiki. Sasa wachambuzi hao wameingia kwenye mfumo wetu, wameacha uweledi wa kazi yao, wamekuja kufanya kazi ya sisi mashabiki na wanachama. Ndio maana unaona sasa hivi wanashindwa kusimamia vyema majukumu yao, wanaingia kwenye majukumu ambayo sio yao. Mfano, ukimzungumzia mtu kama Jemedari Saidi. Jemedari Saidi ni moja kati ya wachambuzi bora sana, lakini amepoteza sifa. Ni miongoni mwa wachambuzi ambao anajua sana mpira, anajua sana sheria za mpira, sheria na kanuni zote, lakini anashindwa kusimama kwenye ile nature yake, anashindwa kusimama kwenye kile anachokijua yeye. Anapita kwenye engo ambayo ni ya upotoshaji kwa lengo la maslahi ya kile anachokipata. Sio, umenielewa? Kwa hiyo tunaona hata hao wachambuzi tayari wameshaanza kuvutwa. Bana, tunaomba utupe company katika kuponda 1 2 3, kuna chochote kitu hichi hapa. Kwa hiyo anatoka kwenye uweledi wa kazi yake, anaingia kwenda kusema ovyo, anakwenda kupotosha umma. Kwa hiyo lazima tuwalaumu kwa sababu wanafuatiliwa sana kwenye vyombo vya habari, kwenye redio zao. Lakini unapofuatiliwa, kumbuka watu wanakuwa na kusikiliza wewe. Mfano kama Jemedari Saidi, Aliandika mara baada ya dabi kupangwa tarehe 25. Sababu matukio yalikuwa mawili tofauti. Moja limeanza, lingine likafuata baadaye. Lile la kwanza baada ya kuwa tayari bodi wamepanga mchezo tarehe 25 na picha tumeziona, hakuna anayebisha, kila mtu amekubali.
Na bila matakwa watu kujua kama ametekelezwa au hajatekelezwa.
Wote tumeshajua kwamba viongozi wa Simba wameonekana wakiwa na Mheshimiwa Rais, viongozi wa Yanga. Ina maana dabi imepangwa haina kipengele. Wote tumejua. Kwa kilichofuata ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni Jemedari Saidi kwenda kutoa vijembe, kejeri, kashfa, maneno ya ovyo kwa viongozi, na naweza nikasema kwa sisi mashabiki na influencer wa Dar es Salaam Young Africans pamoja na viongozi wetu kwamba yale matakwa tuliyokuwa tunayataka hayakutekelezwa.
Iko wapi?
Kutaka kwamba viongozi wa bodi ya ligi wajiuzulu, huku akisema no Kasongo sijui no nani no nani, lakini dabi imefanyaje? Imepangwa. Lakini baadaye anakuja kusikia taarifa kwa umma, Almas Kasongo sijui na nani. Baada ya kusikia vile tu moja kwa moja akafanya nini? Akakimbilia haraka kwenda kufuta. Lakini wakati anaenda kufuta watu wameshamdukua, wameshapata.
Yaani wame screenshot.
Watu wamesha shoot fresh.
Huyo uliyemtaja unafikiri kwa sababu kuna wengine wanampigia chapuo kwamba kipindi hiki kilichobaki akaimu pale ile nafasi ya CEO wa bodi ya ligi.
Sina mashaka na kukaimu. Mtu yoyote akaimu. Lakini nenda pale ukiwa unakwenda na adhima hii, unakwenda kusimamia haki ya kile ambacho umekwenda pale. Kwa sababu yule aliyeondolewa pale lazima ujue ameondolewa kwa sababu zipi. Kwa sababu ameshindwa kusimamia sheria na kanuni za mpira. Kwa hiyo hata wakikuchagua wewe uende ukakae pale, nenda kasimamia sheria na haki za mpira. Sisi hatuchagui kwa sababu wewe unaiponda Yanga unafanya nini. Nenda kasimame pale, hata akienda Mangungu kusimamia pale. Lakini lengo tu kikubwa tu aende kasimamie sheria na haki za mpira. Mwenye haki yake apate, Yanga akashinde kwa uwezo, Simba akashinde kwa uwezo. Basi
Kwa hata kitokea mchambuzi anaiponda Yanga kutokana na kile kitu alichokifanya ni cha ovyo, bado anakuwa kwenu sio mchambuzi bora, anakuwa ni adui yenu.
akitokea
Yaani akitokea mchambuzi Young Africa wamefanya kitu ambacho kiko nje ya kanuni, kwa mfano labda anaingia geti tofauti ambalo limepangwa kwa mujibu wa utaratibu, lakini akatokea mchambuzi akaponda kwa kile kitendo ambacho Young Africans wamekifanya, bado anaendelea kuwa ni adui yenu.
kwangu mimi hawezi kuwa adui kwa sababu alichokizungumza kinaonekana. Sawa? Mimi mtu yoyote akisema ukweli kwamba Dar es Salaam Young Africans wana 1 2 3, na ukilichunguza wewe ni mtu mwenye akili, ukiangalia unaona kweli, si ndio? Kwa mfano, nakutolea mfano. Anaweza akasema mpaka sasa hivi Dar es Salaam Young Africans ni mabingwa NBC mara tatu mfululizo. Ina maana misimu mitatu hawajalipwa pesa zao. Kuna namna viongozi wanatakiwa wawajibike, watoe taarifa kwa nini wamekubali misimu mitatu hawajachukua pesa, walikuwa wapi kuja kusema?
Msimu huu umefika finali lakini bado hujui unalipwa bei gani.
Ulikuwa wapi? Kwa nini unawalealea hawa watu? Kwa nini hujasema? Kwa mtu kama huyo akisema kwenye engo hiyo, mimi namsikiliza, naona yuko sahihi, siwezi kumchukia. Lakini ukija kusema hawa kwa nini wanataka kuutawala mpira wetu kwa kutaka Almas Kasongo aondoke, Mguto aondoke. Je, umeyasikiliza vyema matakwa ya Dar es Salaam Africans? Kile wanacholalamika wewe unaona kiko sahihi, hakiko sahihi? Na wakati unaona kuna vitu vinafanyika haviko sawa. Kwa mimi nitakuwa naingia huku, ukienda kwenye haki na usawa nitakubaliana na wewe. We mchambuzi uko sahihi, naweza nikakusikiliza. Lakini ukija na mpango wa kutumwa, nenda kwa waponde Yanga kwa sababu tu unalipwa labda na watu fulani, sisimami na wewe hata kidogo.
Basi shukrani sana ndugu yangu Kizinga. Muda mwingi tulikuwa naye hapa makumbusho, tumepiga story nyingi sana kuhusiana na klabu yake ya Young Africa, lakini kuhusiana na watani zake Simba Sports Club, lakini bila kusahau mwenendo wa ligi mzima, lakini kile pia ambacho kinatarajiwa kuonekana kwa mashabiki, wadau na wapenzi wa mpira wa miguu wa ligi kuu ya Tanzania bara, hivi ambavyo tunaenda kuimalizia hivi suni, kwa sababu kuna mechi tatu za ligi kuu ambazo bado hazijapigwa. Kwa mfano Young Africans ambao wao wamebakiza mechi zao tatu za ligi kuu ambazo wanatakiwa kusafiri kwenda Mbeya kucheza dhidi ya Tanzania Prison, lakini pia kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kucheza na Dodoma Jiji. Kama nisivyokosea kwamba Young Africa wameomba mchezo huo ukapigwe visiwani Zanzibar, alafu baadaye watarudi hapa tena Dar es Salaam kwa ajili ya kumalizana na mnyama Simba Sports Club, ambaye utakuwa na ndio mchezo ambao utatoa taswira endapo mmojawapo hatopoteza katika hizi mechi mbili kabla ya kukutana na mbabe au kabla ya kukutana na mtani wake. Muda wote ulikuwa nami Sadati Endelea kusubscribe, kulike, kushare na comment. Hii ni Bina Sports, Bina TV. Endelea kuwa karibu nasi kwa ajili ya kupata zile taarifa nyingi za kimichezo ambazo unatarajia kuzipata. See you next time. Bye bye.